Mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathiran mazida. Ma baad, karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi unachokipenda, kipindi cha FIQHI ya funga, ama ukipenda kiiche ufahamu wa funga, ambapo tunazungumzia mambo ambayo ni muhimu wewe kama Muislamu unayofaa kuyafahamu kabla hujaingia katika ibada adhim, ibada ya funga. Na naye Sheikh wetu ambaye anakiendesha kipindi hiki si mwingine bali ni Sheikh Talib. Karibu sana Sheikh Talib, pate nafasi wasalimie watazamaji wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa niaba ya watazamaji, kumbuka katika kipindi kilichopita tulikuwa tumeweza kueleza ni kina nani ambao wameruhusiwa kula mchana wa Ramadhan. Tukataja mama wajawazito, tukataja kina mama ambao wako kwenye hedhi, tukataja mzee ambaye amefikia umri huko ambao hawezi kufunga, mgonjwa, msafiri, wote hawa tuliweza kuelezea katika kipindi kilichopita. Na leo biidhnillah tunaendelea na mambo muhimu muhimu ambayo sisi tunafaa kuyafahamu wakati wa funga. Na naam Sheikh, tunaendelea mbele. Wakati mwingine kuna kazi, kwa sababu binadamu ni mtafutaji, na hasa hasa wanaume wana kazi ambazo wanazifanya, wengine wanafanya kazi za dharubu. Na mojawapo ya kazi ambazo zipo ambazo zina shida, tuwagawanye makundi mawili. Kuna watu ambao wanafanya kazi kwenye viwanda, na viwanda hivi ni viwanda ambavyo vinatoa chenga chenga. Nikupatie mfano tu, sementi ile. Sementi ile kuna watu wanaitengeza mpaka inakuwa sementi, wanakuwa kwenye viwanja, ingawa wanavaa yale madude, lakini bado utakuta kuna chembe chembe. Ndio maana hata wenyewe wanaambiwa baada ya kazi wanywe maziwa, kuna chembe chembe zinaingia ndani ya pua. Je, huyu na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni Muislamu na lazima ahangaike, kwa sababu asipohangaika iftari itakosekana huko. Je, huyu chembe chembe ambazo zinaingia, na tulisema katika vifungulizi, chochote kinachoingia katika tundu saba kinahesabiwa kuwa kinaweza kikamfungulisha mwanadamu. Sasa huyu si kwa kukusudia, lakini katika hali ya kazi yake saa zingine inambidi akihema, kwa sababu ni vidude vidogo sana vinaingia katika pua ama kupitia njia ya mdomo. Je, huyu naye vipi funga yake? Itamlazimu naye afungue ama ni vipi?
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man talaba ilman yuqarribuhu ila maulahu, amma ba'd. Katika hali kama hiyo tumesema kaida nzima, kila kinachofika ndani katika zile tundu saba inafunguza. Lakini sasa hapa inategemea kinaingia kwa dharura, inategemea au makusudi au mara moja moja au vipi. Ikiwa mtu anajilinda anavaa, lakini ikawa kwa bahati mbaya ile haifunguzi, lakini kwa mara nyingi hasa inaingia vile vitu ndani, alafu lazima ifahamike ni ndani, ila aljawf, anasema ndani, yani sio puani hapa au hapa, ndani kabisa. Ikiwa vinaingia kwa tabu sana, tena mara chache sana, ile kitu mafuu anhu inasameheka, kama vile kohozi tunasema mtu namna itavyokuwa hawezi kulitoa likarudi ndani, ndio mfano wake.
Ndio. Sawa sawa.
Naam.
Hapa hapa tuje katika masala ya mvuvi. Sisi watu wanahitaji samaki na nini, wavuvi wanakwenda wanavua. Kuna wavuvi ambao ni Waislamu, aghlab ni Waislamu. Sasa wanakwenda majini pale, saa zingine inawabidi waingie ndani ya bahari. Mathalan wanajua wenyewe mambo yao ya kivuvi, lakini inabidi waingie ndani wazame, wapo watengeze mambo yao, alafu na wanarudi. Je, huyu naye ni vipi? Hajaogelea kwa sababu anataka kuogelea, la, anaogelea kwa sababu ya hali ilivyo. Asipokwenda kuvua atakosa futari mathalan.
Atakosa riziki.
Ndiyo. Sasa huyu naye vipi hukumu yake?
Kuhusu mtu kama huyo, kwanza katika kuvua kuna uvuvi ule wa kuzama mbizi, tunasema mbizi.
Ndiyo, ndiyo.
Mbizi akizama mtu akaenda chini, lazima maji ataingia masikioni.
Tayeb.
Mimi ni mvuvi, niliwahi kuvua au jamaa zangu, mimi ni mtu wa mwambao, nafahamu haya mambo.
Ndiyo.
Kwa hivyo anaupiga mbizi kama vile wale kamba kochi,
Allahu akbar.
Mm.
kuwapata au samaki wengine wale waliokuwa chini, hasa ni kamba, manake ile inabidi kwa mwezi ule wa Ramadhani ajizuie, atumie uvuvi wa aina nyingine, kwa mfano uvuvi wa mshipi, uvuvi wa nyavu kubwa, au uvuvi wa nyavu ndogo ndogo zinavuliwa na ngarawa au na madau.
Mm.
Unaona, maana kuna mashua, kuna jahazi, kuna mashua, kuna ngarawa, kuna dau.
Ndio. Sawa sawa.
Unaona, sasa kwa vile ni mvuvi atumie kwa mwezi ule uvuvi wa aina yote hapa. Unaona, lakini akizama mbizi, inaitwa mbizi ile, akizama ile lazima mtu masikioni ataingia maji, na akiingia anafungua.
Asizame, ndio. Mm. Sawa sawa. Tunapokuja hapo tunakuja katika mtu ambaye katika masala haya ya Ramadhani kuna watu ambao, kuna mtu anapoteza fahamu, sio kupoteza, anapoteza akili, sio fahamu. Ana tuseme anashikwa na wazimu alafu anarudi sawa. Kuna wengine wana lamsi ya jin mathalan, mtu anakuwa sio yeye kisha anarudi kwa yeye. Ama kuna watu ni ugonjwa wao, anapoteza, anakuwa sio yeye kisha anarudi kwa yeye. Huyu naye vipi hukumu yake, saumu yake inakuwaje?
Ni mmoja katika watu ambao au miongoni mwa vifunguzi.
Mm.
Ikiwa mtu kazimia, basi amefungua saumu yake.
Sawa sawa.
Hiyo ni mmoja katika vifunguzi, nasema alozimia amefungua, yani hana saumu. Na akishapata akili, kuna kauli ya moja wamesema aendelee na saumu yake, naona. Na kauli ya pili wanasema hapana, huyu atalipa, kwa sababu pale sikishafungua, ina maana huyu atalipa ile siku ambayo Na hii ndio kauli sahihi, ni kwamba anaizimia amepoteza saumu kwa siku ile, mughma alayhi,
Ndio. Okay. Sawa sawa. Okay. Sawa sawa. Katika mambo mengine ambayo yapo katika mambo ambayo yanatufanya tunajiuliza maswali mingi ni masala mazima ya mgonjwa kuwekewa drip za maji. Yaani mtu ni mgonjwa amefunga, lakini amezidiwa, ikabidi apelekwe hospitali awekwe maji, lakini maji yenyewe si ya kunywa, anatiwa kwenye sindano, yanaingia, anawekwa chupa zake, ni moja ni mbili, kulingana na hali yake ilivyo. Huyu naye vipi akitoka pale? Kwa sababu katika masala maji ukishawekwa unarudi ni kama unakurudishia nguvu.
uhai mpya.
Unarudi kidogo, unaweza ukafungua macho, unaweza ukafanya taharuki zingine, maanake unaweza ukaendelea na funga kama utajiweza. Je, huyu naye vipi?
Khilafu baina alfuqaha, hii makufa, yani wanasharia wa Kiislamu, watu wa fiqhi wamekhtalifiana, kauli zake ni mbili hapo. Kuna kauli ya Imam Ahmad bin Hanbal na Hanabila, na kuna kauli za wengine ambao Hanabila wanasema kwamba anafungua, yani anawekwa drip katika mishipa, na wengine nasema jamhuri ya ulama, yani kundi kubwa wanasema afungui kwa sababu si moja ya zile tundu saba, yani kwa sababu mshipa huu si moja ya tundu saba.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Kwa hivyo wanasema wale wengi wanasema hafungui, kauli ya watu chache wanaosema anafungua, lakini warajih walilmu inda Allah ni kwamba huyo mtu hafungui.
Unafungua. Sawa sawa Sheikh. Tuje katika masala ya wapishi, sababu wapishi nao pia ni watu ambao wanapata tabu katika Ramadhani, akina mama hasa hasa. Kuna baadhi, kuna wakati itamlazimu kuonja chumvi, itamlazimu kuangalia sukari iko vipi. Saa zingine nakuta haipiti, lakini anaonja, anaangalia kuko sawa, tusije tukapata tabu katika wakati wa kufuturu. Je, huyu naye ambaye anaonja chakula wakati anapika ni vipi hukumu yake? Atakuwa amefungua ama ni vipi?
Naam, inafaa kuonja na kutema.
Unaonja na kutema,
Anaonja anatema, asimeze. Akimeza atakuwa amefungua.
akimeza kibahati mbaya Sheikh.
La, ikiwa bahati mbaya siku zote, na hasa katika Imam Ahmad na baadhi ya Hanabila na baadhi ya Malikia wanasema jambo lolote ambaye mtu hakusudia halina tatizo.
Mm. Sawa sawa,
Yani, lakini ni dharura aonje, ndio chakula, bila hivyo hakiwi chakula.
ndio.
Lakini akionja ateme. Ikiwa bahati mbaya imepita, basi ile haihesabiki, itakuwa funga yake ipo.
Mm. Sawa sawa. Kuna watu basi kuna watu wanapenda kuonjaonja chakula, yeye hahusiani na mapishi, lakini akija anataka test Iko sawa.
Na wengine huwa wanatumia kwa watoto wadogo ambao hawajaanza kufunga lakini wana akili, kumpa aonje, alafu hivyo chumvi au hamna, alafu anamwambia
Aha. Aha, badala yeye
badili ya kuonja yeye.
Sawa sawa Sheikh, hili ni jambo muhimu sana, nadhani watazamaji wameweza kulielewa hili. Kuna masala ya kufunga yaumu shak. Kwanza yaumu shak ni siku gani Sheikh, ili watazamaji wapate kuelewa?
Yaumu shaka ni siku manake kabla ya Ramadhani kuingia kwa siku moja au siku mbili, mtu akasema nafunga labda nafunga kabisa, yani labda kesho mwezi utakuwa umeonekana, lakini hakuna, ni shaka.
Aha.
Unaona, ana shaka labda kwamba Ramadhani au si Ramadhani, ndio hivi ni shawa.
Ni Ramadhani ama si Ramadhani? Ni Shawwal ama si Shawwal?
Na umeambiwa mimbabil faida, yani katika kuzidisha faida, mtu kama ana wingi wa saumu, anafunga siku labda saumu ya Daudi alayhi salam, au anafunga siku anaacha siku, au anafunga Alhamisi, na ikikaribia Ramadhani aache kwa wiki nzima. Kwa sababu nini? Apate nguvu. Na ndio maana akaambiwa na siku yaumu shaka asifunge mtu. Unaona?
Ndio. Sasa mtu ambaye anashuku kesho inaweza ikawa ni Ramadhani, kwa sababu tulikuja tukazungumzia katika vipindi vilivyopita masala mazima ya zile khilafa ambazo zipo. Sasa watu wanakuwa, mtu anachanganyikiwa, nisije nikala mchana wa Ramadhani au nisije ni Ramadhani haijaingia mimi nikafunga. Tutakuja kumzungumzia mtu aina huyu, je, akifunga hukumu yake ni nini baada ya mapumziko?
Tayeb.
Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi kisha tutarudi kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabuka kuja kwetu Islama.
Naam, mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili ya kipindi hiki, kipindi cha fiqhi ya funga ama ufahamu wa funga, ambapo tunaelezea mambo muhimu muhimu ambayo wewe mtazamaji, mpenzi mtazamaji Muislamu ambaye unatarajia kuingia katika ibada adhimu masiku ya ndo hayo yanayoyoma, inabidi uyafahamu ili usije ukajiingiza ama ukafanya mambo ambayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hayafai, alafu ukadhania kwa kudhania kwa yanafaa. Na ni ilmu ambayo lazima sisi, ni nguzo katika nguzo za Uislamu, kwa hivyo lazima tujue. Sheikh, alikuwa tunazungumzia masala mazima haya ya mtu kufunga katika siku ya yaumu shak. Wakawa mtu ana ili kuhofia, ili anasema kujiweka kwenye safe side, kujiweka kwenye sehemu nzuri. Kwa hivyo anaona bora afunge ikiwa ni Ramadhani sawa, ikiwa sio Ramadhani basi imeenda na maji. Sasa huu mtu vipi hukumu yake?
Kwa kweli katika hadithi na Mtume, tena hadithi zimekuja nyingi sana kukataza yaumu shak, siku ambayo shak, Ramadhani kabla au baada, siku moja kabla au baada, haifai ile.
Ndio.
Na dunia sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa njia nyingi za vyombo vya habari,
Ndio.
simu, kuna WhatsApp, kuna internet, kuna matangazo ya TV, matangazo ya radio, na yeye ahakikishe, kwa sababu ni haramu hasa kufunga siku ya mushak, unaona. Lakini ahakikishe kuna namba za mamufti ziko wazi, namba za makadhi ziko wazi, anaona, ahakikishe hili jambo, lakini asifunge kwa kujaribu.
Ndio.
Ikiwa kafunga ikasadifu ndio kweli ile siku ya funga, lakini hakuna hakika, yeye anajaribu, anashaka, basi hana saumu, hana saumu, isipokuwa hata akijua ndio hivi ukweli huu, anajizuia, atafuturu jioni, atakuja kulipa siku ile baada ya Ramadhani.
Ndio. Ndio. Hana somo. Kwa sababu alikuwa na shaka.
Kwa sababu alikuwa na shaka, hana uhakika na.
Sawa sawa. Hapa hapa tumalizie pia na masala ya Idi. Yani kumalizia yaumul Eid leo ni haramu kufunga. Lakini Kama kilichotokea mwaka jana Sheikh. Kuna watu waliona mwezi, wengine watu walifunga, wengine katikati ya mchana wakafungua kwa sababu zile shaka zilikuwa nyingi. Ikawa sasa watu hawajielewi, hatujui tumsikize nani. Mtu ana wallahi billahi nimeona mwezi sehemu fulani, mwingine hatujatangaziwa, la huo mwezi siukubali. Na ikhtilafu hizi sio ati ni za watu wa kawaida, yani mashekhe walikuwa kwa mmoja anasema leo ni sikukuu, mwingine anasema tunakamilisha. Je, sasa hapa mtu achukue vipi? Ama akiamua kufunga hukumu yake ni vipi? Na kweli labda mathalan kweli mwezi ulionekana, ama mathalan mwezi haukuonekana, kwa sababu siku hizi masala ya utandawazi una mambo mabaya yake pia. Mtu anaweza akazua jambo alafu likawa halipo. Je, hili nalo vipi Sheikh?
Na ndio maana mtakumbuka katika kipindi chetu kilichopita niliwahi kudokeza kwamba kwa kweli bila kupendelea au kuvutana huku na huku, watu wasikize kauli ya mufti wa nchi. Maana kwa sababu sisi wenyewe kwa wenyewe tutavutana, huyu atatoa kauli yake, huyu atatoa kauli yake, lakini kwa sharia tunaambiwa kumfuata kiongozi mkubwa wa Kiislamu. Na hii ndio hadithi za Mtume nyingi tu, hata kwamba inni ja'ilun fil ardi khalifa, aya ni utawala na uongozi, na uongozi unaanzia katika sisi Waislamu, mufti, kadhi na wengine na wengine na wengine. Sasa ikiwa tunakwenda huku na huku, basi pale ndio dira. Tumsikize nani? Tumsikize mufti.
Sawa sawa.
Namna itavyokuwa kumsikiliza kiongozi wa ndani, shetani unajua tena ameshaingia katikati, ameshaingia. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila kundi linajisikia lenye ndio yenye haki, lakini inatakikana watu wote wasikie kauli ya mufti wa nchi ile.
Ndio.
Mtu atake asitake asikilize, kwa sababu ishafika mahali huyu ana kama mwaka jana makundi karibu matatu au zaidi ya matatu, hata wale kuwa kundi moja wamekuwa tena makundi mawili tena.
Ndio. Kabisa.
Sasa ndio ile niliposema kama huku kuna dalili na huku kuna dalili, unaona, bora dalili ya matla ya nchi yao watu au mwezi wa nchi yao na nini. Kwa nini italeta ule alwahda, umoja. Ujue ni fardhi, swala idi ni sunna. Sasa ule umoja ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Wasikilize kauli ambayo inaweza kuleta umoja ndani yake, hata kama kuna dalili huku na huku, inshallah.
Sawa sawa Sheikh.
Yeah.
Katika mambo muhimu kuna mara nyingine mtu anaweza akawa ameanza kufunga hapa Tanzania, ameanza kufunga vizuri, kisha akapata safari, akaenda mathalan Dubai, akaenda Saudia, akaenda wapi, akapata safari ya nje ambayo tuko kwenye matla moja. Sasa yeye alianza kufunga na mwezi wa Tanzania. Sasa kumi la mwisho imemlazimu wasafiri na atakaa kule mpaka baada ya mathalan Shawwal katikati. Je, huyu naye atasikiliza Tanzania mwezi umeonekana lini afungue, ama atafuata kule? Vipi inavyotakikana?
Naam, hii Allahu alam, lakini wanazuoni wengi wanafutu ni kwamba pale unapoanzia kufunga ndio unapofungulia, yani idi ya nchi ile, wala aksu sahihi kama ulivyosema.
Ndio.
Lakini mimi vile vile nasema mtu kaanzia Dubai mathalan, alafu akaja Tanzania, basi siku zake ni kule alikuanzia kule, zishatimia siku 29, basi yeye anasikilizia mwezi wa kule kwa hapa, yani kwa hapa.
Sawa sawa. Wa kule. Sawa sawa.
Na vile vile kama ameanzia hapa akaenda Dubai, basi Mtume kasema mwezi ni 29 au 30, hakuna atasikiza mwezi wa Tanzania, yeye yuko Dubai, Tanzania leo Idi na yeye ndio Idi yake.
Ndio.
La, yeye Idi yake, lakini kule bado watu wanaendelea kufunga.
Ndio.
Hapo wazi eh?
Sawa sawa. Ndio hapa kwenye matatizo.
Idi yake, lakini kule basi atakula, lakini sirran, chumbani kwake nini, asitoke nje mababarani, anakula au anakunywa majuisi na kwa sababu yeye muda wake uliofika hauruhusiwi kuzidisha 29 au 30.
Ndio. Sawa sawa.
Kule alikuanzia mpaka leo hii ishakuwa 29 au ndio 30, hapa bado nchi hii, basi atakula ndani.
Hapa bado ndio. Sawa sawa Sheikh.
Kuna mambo ambayo yapo na nadhani uliyakemea sana katika vipindi vilivyopita, katika masala mazima ya mtu hasa kina mama. Mtu ameacha siku 5, ameacha siku 7, siku 3 kulingana na mzunguko wake, lakini anajisahau. Anajisahau, na haya maswali yanakuja sana katika vipindi hivi tukikaribia Ramadhani. Shekhe, mimi nadaiwa bado wiki moja Ramadhani, bado wiki moja siku 7. Shekhe, mimi nadaiwa siku 8, sasa nitafanyaje? Ramadhani ndio hii imeingia. Watu wanaanza kusumbua, simu zinajaa, mashekhe saa zote ni kufutu kuhusiana na hili. Mwanamke ama sisemi mwanamke tu, hali kadhalika mtu ambaye alikuwa mgonjwa akajisahau. Je, huyu naye vipi katika masala mtu ameacha, wengine wanaacha mwezi mzima, mtu alikuwa mgonjwa na nini, akapona akawa na afya yake, mpaka Ramadhani ikamjia, Ramadhani ya pili, huyu naye atafanyaje na ipi hukumu yake kuacha deni mpaka Ramadhani kaja Ramadhani nyingine?
Tuanze na hilo, kuacha deni mpaka ingia Ramadhani nyingine ni haram na madhambi yake ni makubwa, kwa sababu mtu anapata miezi 11 pale, tusema hii yote, na hasa dada zetu au wake zetu, mama zetu, hii jambo linawagomba sana, wanakuwa wazito.
Ndio.
Kama tulivyosema jana, hadithi nasema wao wanalipa saumu, hawalipi sala, na wanakuwa katika siku zao. Kwa hivyo inatakiwa alipe kabla hajaingia Ramadhani nyingine. Ikiingia Ramadhani nyingine itabidi sasa asimame afunge ile Ramadhani, ile deni liko pale pale, na kwa sababu ni mzima wa siha haruhusiwi kutoa kibaba wala kutoa kilo wala kutoa nini.
Ndio.
Kwa hivyo tunawahusia na usia na ndugu zetu wote, tunawakumbusha hizi ni dhambi kubwa, kukutana Ramadhani mpaka Ramadhani mtu hajalipa deni, na akifa hiyo nadhani itakuwa swala jingine, labda tulielezee tu.
Sawa sawa.
Na
Kwa hivyo hata kama Ramadhani imefika itabidi alipe.
ikifika Ramadhani itabidi asilipe ile la mwaka jana, afunge Ramadhani hii, kwa sababu hawezi kufunga ibada mbili haziingiliani.
Aha.
Hawezi alipe deni lile na afunge Ramadhani kwa wakati ule ule.
Ndio.
Ana deni lile na Ramadhani imeshafika, huyo kwanza moja kwa moja
Hawezi kutia nia ya siku mbili kwa
ibada mbili haziingiliani. Hamna hivyo. Hata baadhi ya watu walisema kwamba katika situ min Shawwal, wengine wakasema mtu anaweza akanuia sita akanuia na deni la Ramadhani.
Ndio.
Mshafahamu hapo kwamba baadhi ya watu wanasema kwamba mtu ana deni la Ramadhani akafunga Ramadhani hii mpaka akaimaliza, ile deni libakia siku 10 zile za mwaka jana zipo.
Ndio.
Akifunga sita basi anuie sita na lile deni ile. Katika kauli za fuqaha la yajuz.
Alhamdulillah. Anatakana kama ni kufunga sunna ya Shawwal afunge sunna ya Shawwal.
Na kama ana deni basi aanze kulipa deni, halafu ndo maana ile fardhi ile sunna. Naam.
Sawa sawa Sheikh. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie mimman yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Niwashukuru nyote ambao mmefuatilizia kipindi hiki hadi mwanzo hadi mwisho. Tukutane katika kipindi kinachofuata kesho insha Allah, mida kama hii tutaweza kuendelea na mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa kuyafahamu kabla ya kuingia kwenye ibada adhimu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi neema kutoka kwake Rabbuka kuja kwetu Islama.
Ni mwezi wenye baraka pia na nyingi.